Kelele huku nakimbia.
Nimeona magamba ya nyoka. Tena kwa jinsi inavyoonekana ni nyoka mkubwa sana. Alafu magamba yake mekundu.
Ha? Ndio upige kelele zote hizo? Na hapo umeona magamba tu. Ukiona nyoka itakuwaje?
Mume wangu, nimeshindwa kusubiri. Hivi huu mguu nilikuwa nakufuata kazini. Ni bora tumekutana hapa.
Sasa mbona mke wangu eka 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 hiyo vipi?
Mtoto amepotea.
Mtoto amepotea?
Yaani hapo mimi mwenyewe sikuelewa. Nilimsikia tu akiita nyoka. Wakati natoka kwenda kumtafuta, nilikutana na Mwarabu njiani. Alichoniambia, wewe ndo chanzo cha matatizo yote. Wewe sijui ulimgonga nyoka mwekundu. Ndio sababu huyo nyoka sijui analipa kisasi, sijui anafanyaje. Yaani mimi nimevurugwa mume wangu hata sielewi.
Yule nyoka mwekundu niliomuua pale.
Hivi mwanangu, hii nyumba wewe sasa hivi unaionaje?
Mbona kwangu baridi tu. Alafu mimi naona poa tu, mbona mdao nishapiga vitu vangu. Kani niko debeni kule na ninginia tu.
Unaona una baridi? Sasa siku moja jaribu kulala bila kupiga vitu vyako. Alafu ndio utaelewa mimi ninachokiongea na maanisha nini. Hii nyumba inamuuzauza. Ikifika leo usiku saa 8 toka nje utajionea.
Sasa natokeaje mimi kulala bila kupiga hivyo vitu? Yaani jua kwanza haitotokea katika maisha, haitotokea. Yaani nilale bila kupiga hivyo vitu. Yaani bora niingie kwa Mavelo kule nikakope. Lakini mimi nipige vitu vangu ndo nipate usingizi nikilala kana ninginia yani.
Kumbe umeua kweli.
Hello, nilimuua nyoka mwekundu nikamtupa polini.
Haikuishia hapo. Mimi mwenyewe nyoka nilikutana naye njiani. Bila kuchelewa mume wangu. Naomba uende kwa ule Mwarabu, labda tatizo litaisha. Nimechoka mimi.
Basi mke wangu wewe ondoa shaka. Wewe rudi nyumbani, ngoja mimi niende kwa Mwarabu. Sawa?
Basi sawa mume wangu.
Fanya haraka nenda nyumbani, mimi nikienda kwa Mwarabu narudi sasa hivi.
Amejivika vazi la ucha Mungu, hauwezi mdhania, mambo yote anayofanya ni yeye. Mke.
Sasa sikia. Mimi nakupa kama homework. Leo usiku leo kwenye mida saa 8 hivi wewe jaribu kutoka hata nje. Unajua mimi mwenyewe nilikuwa kama wewe, lakini nimekuja kuamini.
Wewe babu uoga babu. Alafu nishakuona wewe sasa hivi unapiga zile na vichembe chembe kama za kike hivi, uoga uoga. Kaza. Wa kiume. Oh.
Sawa, mimi hiyo nimekupa tu kama homework. Wewe fanya.
Wewe nenda bwana. Sasa bobu naye ameausha tu uoga tu. Kama mtoto wa kike bwana.
Amejivika vazi la ucha Mungu, hauwezi mdhania, mambo yote anayofanya ni yeye.
Vipi mwanangu Kidawa? Mbona unaonekana umepooza sana? Una shida gani?
Shangazi, sisi tunapitia kwenye matatizo sana. Tena matatizo makubwa.
Matatizo? Matatizo gani hayo usiyojua mimi?
Sisi tunasumbuliwa na nyoka.
Nyoka?
Ndio.
Ina maana hawa nyoka wamerudi tena?
Nyoka wamerudi tena? Mbona sijakuelewa shangazi?
Tatizo la nyoka limekuwaje kwaje? Sijaelewa unavyosema hivi.
Humo ndani sisi tuna mpangaji mpya. Huyo mpangaji kwa macho yangu mimi mawili nilimuona pale akibadilika na kuwa nyoka. Basi tangu hapo matatizo ndio yalipoanzia. Muda mwingine tunakutana na magamba ndani. Mara mwisho wa siku nami nikaja kujikuta na ujauzito bila ya kuwa na mwanaume yoyote. Nikajikuta tuna dalili kama za mama mjamzito. Natapika, naona kizunguzungu, alafu nikawa napenda sana unga, alafu nachukia mafuta taa. Bila kujijua nilikuwa nimebeba kiumbe cha ajabu. Nilibeba nyoka. Lakini nashukuru kaka Mwarabu alikuja na kunisaidia. Hapa nilipo sina mimba na maumivu tu.
Yaani jambo la ghafla. Wakati niko ndani nasikia nyoka. Natoka nje namkuta mwanao mbio. Najiuliza huyu vipi? Ikabidi nianze kumfuatilia. Kumfuatilia. Nafika njiani nikiulizia naambiwa kakatiza sasa hivi. Nafika mbele nikiuliza kakatiza sasa hivi. Nasogea mbele kidogo nakutana na Mwarabu. Unamfahamu Mwarabu?
Hapana, simfahamu. Tuendelee.
Basi Mwarabu anaanza kuniambia kwamba matatizo yangu anayajua. Nikajiuliza, mimi simjui. Matatizo yangu kayajuaje? Ananiambia ni mumeo aliua nyoka mwekundu. Kwa hiyo amekuja kulipa kisasi. Yaani nilibaki najiuliza, nyoka anawezaje kulipa kisasi? Mimi nachojua nyoka akiuliwa basi. Sasa hii haya mambo tena ya nyoka kulipa kisasi yameanzia wapi? Wifi nilichanganyikiwa. Akaniambia ukitaka suluhisho ya haya mambo yote na mwanao arudi, mwambie mumeo aje. Mimi pale pale nikasema hata sio kweli, sirudi nyumbani. Ngoja nimfuate mume wangu huko kazini. Njiani nisikutane na huyo nyoka saa ngapi? Bonge la joka unaambia, yani mpaka nilitetemeka, nilishtuka. Na ni hivyo hivyo mwekundu. Nilivyotoka na pale, narudi nyumbani. Kichwa kinawaka moto, najiuliza imekuwaje? Mbona story niliyopewa kule ndio kitu ambacho nimekutana nacho? Yaani nimechanganyikiwa, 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 sielewi. Nikasema sio kweli, siwezi kuendelea kukaa. Ngoja tu niondoke, nimfuate huko huko kaka yako. Wakati naenda kazini kwake nikakutana naye njiani. Ndio ikabidi sasa nimpe mkasa mzima. Akaniambia na mimi hapa hata sirudi nyumbani. Wewe nenda nyumbani, mimi ngoja niende huko kwa Mwarabu. Hivi hapa ndo kaenda huko kwa Mwarabu. Namsubiria arudi ili tujue inakuwaje. Lakini mimi haya maswala siyaamini kabisa.
Unawezaje kupitia matatizo yote haya halafu sipati taarifa? Unajua sio swala dogo. Unabebaje mimba halafu huna mwanamume? Unajua ni shida hiyo. Sikiliza nikwambie, nikutoe hofu. Manzari shangazi nimefika, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa shangazi.
Usijali. Mdogo wako yuko wapi leo?
Neema yeye yuko salama. Hajazuiliwa na chochote kile. Isipokuwa naye alishawahi kuona kuna dawa aliweka pale mlangoni. Wakati tumeweka hiyo dawa, alimshuhudia huyo nyoka. Alishindwa kupita pale mlangoni akapita kwenye ukuta. Lakini hajazuiliwa na chochote kile, ila kumuona amemuona.
Unanitia woga, ila tutapambana.
Mbona kama kuna kitu unaficha shangazi? Sikuelewi.
Mimi aka, ila tu kwa kuwa umenisimulia jinsi ninavyojisikia, lazima nipambane ili nijue shida ni nini. Ndio maana nakutoa hofu mwanangu, maana mandhari wanasemaga mkubwa dawa. Mandhari nimefika, basi nitajua nifanye nini ili tujue shida na tatizo.
Basi sawa.
Sasa sikiliza wifi yangu nikwambie. Kama unasema umekutana sijui na huyo Mwarabu na mambo kakwambia, mi nafikiri usipuuze. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Hata mimi mtoto wangu hadi leo sijawahi ona kaburi lake, wala sijui yuko hai au amekufa. Sijui hata mwanangu yuko katika mazingira gani hadi leo. Ni muda sasa umepita.
Subiri kwanza wifi. Unataka kuniambia ya mambo ni yapo kweli?
Hapana wifi. Unajua kwa sababu gani? Lisemwalo lipo, kama halipo basi linakuja. Ndio maana nikakwambiaje tusipuuze. Yaani kama kuna mtu ambaye anaweza kutushika mkono na kutusaidia, mi nafikiri tungeenda kupata msaada, kwa sababu kama ilishatokea kwa mtoto wangu, leo hii tena linakuja linatokea kwa mtoto wa kakaangu. Alafu isitoshe ni situation ambayo inafanana. Mi nafikiri tungechukua hatua.
Lakini wifi, hebu subiri kwanza. Unataka kuniambia mwanangu hatorudi?
Acha kuwaza hayo. Mi nafikiri tungechukua hatua tupate kumtafuta. Tusiweze kuwaza mtoto sijui hatorudi au kapatwa hivi kapatwa hivi, kwa sababu hatuwezi jua kama ni mazingira ya kishirikina au ni mazingira gani. Kutokana na nini? Dunia sasa hivi imeharibika. Mambo ni mengi. Kwa hiyo lazima tuangalie huku na huku. Kama kuna mtu akutupitisha kwa njia hii tumsikilize, na kama kuna ushauri mwingine unakuja, yani tuweze kutafuta kwa njia zote ili tujue mtoto yuko wapi.
Hapo mimi nimekuelewa. Cha msingi tu hapa tumsubiri kakako arudi ili tujue tunaanzia wapi.
Basi sawa. Kwa sababu umesema hadi arudi kaka, mi naomba nikuache niende, ila kaka ataporudi mtavyoshauriana utanijulisha.
Mimi nikajua unamsubiri kwanza.
Ama si unajua mambo mengi.
Haya sawa.
Basi sawa, ila kuwa na amani.
Amejivika vazi la uchamungu, hauwezi mdhania, mambo yote anayofanya ni yeye. Mke sasa ndoa kwake chungu, visa na mikasa vya mumewe.
Vipi dadangu? Mbona kama sura yako imejaa hofu na mashaka? Kuna shida?
Kakaangu, yaani natokea hivi, lakini nyuma nilikuwa nahisi kama kuna kitu kinanifuatilia na hisia zangu zinanipa kabisa ni nyoka, maana nasikia mchakacho kwenye majani.
Dadangu bwana, punguza hofu na mashaka. Alafu nikwambie kitu, punguza kuangalia sana movie za usiku za kutisha, na ndio maana unaogopa.
Sidhani kama ni mawazo au ni uoga. Na hakika kabisa na hiki ninachokiongea.
Basi sawa,